Yes, hii ni kutoka Mlimani City, Dar es Salaam, na leo ni ule usiku mkubwa kabisa wa Marioo The Kid You Know, moja kati ya album kali kabisa ambayo inafanya vizuri kwenye platform kibao kule kitaa, na unaelewa kila mtu ana ngoma yake ambayo ameichagua. Tayari wakongwe wengi wamekuja hapa, ukiachilia mbali wasanii wa Bongo Flava, lakini pia wako watangazaji wakongwe ambao wanafanya vizuri mpaka leo na ni wazuri kwenye uchambuzi. Leo niko na Skywalker. Sky ni moja kati ya watu ambao wako deep kwenye uchambuzi, wako deep kwenye vitu vingi sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Swali langu kwake la kwanza kabisa, naomba niseme kwamba tunaona sasa hivi matamasha yanaandaliwa na wasanii wenyewe kama hivi, au uzinduzi mkubwa kama huu, unaweza kuona nje watu wamejaa, hapa ndani watu wamejaa, wageni ambao wamealikwa pia ni wengi wakubwa.
Well, ni kitu kizuri na hii matukio kama haya yanaonyesha kwamba industry imekuwa na wamegundua kwamba miezi kama 4 iliyopita kumetokea uzinduzi launches kubwa kubwa hivi. Tuliona Ommy Dimpoz, tunaona Jux, sijui mpaka watu wa EP wanafanya hivyo, na huu hapo ni uzinduzi mwingine mkubwa tena, na siku hizi hawafanyi mmoja, aweza akafanya wa kwanza akafanya na mkubwa zaidi kama Marioo. Hii ni ya pili ambayo inajumuisha mashabiki vile vile na nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri, alafu pia kwa album kubwa kama hii The Kid You Know ambayo kikweli Marioo ameweka nguvu nyingi sana kwa maana ya production, collabo na nini, inastahili kuwa na uzinduzi mkubwa kama huu. Kwa hiyo tayari anajiposition kama ambavyo namba zake zinaongea, yupo katika top 3, top 5 sasa hivi, anastahili uzinduzi mkubwa kama huu, na tunaona kwamba red carpet watu walivyokuja. Kwa hiyo inamweka katika level kwamba ni msanii mkubwa na ataendelea amedhihirisha ama amesadifu ukubwa wa muziki wake.
Baada ya listening party, wewe ni mmoja kati ya watu ambao uliposti na ukaandika ukawa alert ma DJs na mashabiki kwamba kuna baadhi ya ngoma ulizichagua ukasema kwamba DJs wajiandae kwa sababu zitakuwa ni benga, lakini pia hata mashabiki uliwatahadharisha pia kwamba kuna ngoma kali kwa ajili ya mashabiki ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava. So baada ya album kutoka tayari, maybe umeisikiliza album nzima ukiwa mtaani, imetoka tayari, umeongeza playlist kwenye hii album kwa bwana, ngoma hii na hii nilisahau kwa sababu ilikuwa ni listening part tu wenge lile na nini, lakini sasa hivi hii ni noma.
Well, uzuri ni kwamba niliisikiliza kwa makini sana siku ile ambayo unazindua, na kwa sababu unajua ulikuwa unavalishwa earphones zile, kwa hiyo unausikiliza mziki kama uko redioni ile, unajua ukivaa ma earphone eh. Kwa hiyo nilijiaminisha kabisa zile ambazo nalijua kwamba ni banger na ni kweli ziko hivyo, lakini kitu cha pekee katika album hii hapa ni kwamba nyimbo zote ni kali. Hata zile ambazo ziko slow kidogo, unaona kama ile yuko na Alikiba iko slow fulani hivi, kuna moja yuko na Jux, kuna ile yuko na Louis of course zinazokimbia. Pamoja na hivyo uwezi kuskip ukianza kusikiliza ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho. Hata nini ile ambayo amefanya na Jovio, kuna remix alifanya na watu wengine, inaitwaje sijui, nitakwambia. Unaona ile iko slow lakini bado unaweza ukasikiliza na ukaenjoy, au sio? Kwa hiyo kuna bangers nyingi sana. Nilimuuliza siku ile nikamwambia umepata wapi formula ya kutengeneza banger, kwa sababu unajua Marioo alivyoanza alikuwa ni mtu wa kulialia sana.
Yeah, sure.
Lakini sasa hivi huwezi amini kwamba Marioo ana nyimbo nyingi banger kwenye maklabu kuliko hata msanii yoyote mwingine. Kwa maana ya zile mapiano zake, afu zake zinakuwa za utofauti sana kwa sababu anashirikisha wa South Africa nadhani kwenye production na nini. Kwa hiyo album ni banger, yani mwanzo mwisho utaenjoy, utafurahi na namba zake najua zikija kutoka labda ndani ya miezi 6 zita surprise.
Nina swali moja la mwisho ni kuache bro ukaenjoy kusikia album leo hapa ndani kwenye uzinduzi, lakini mimi wakati niko mtaani nimesikia watu wakizungumza bodaboda, nimesikia wakizungumza bajaji, kwenye wageni waalikwa, wamealikwa watu wengi, lakini amealikwa pia Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ametajwa pale. Sasa mtaani pia wana picha yao, wana mtazamo wao juu ya hiki ambacho kimepostiwa pale kwenye kila mtu anazungumza kwamba fulani hawezi kuja, fulani hawezi kuja, fulani hawezi kuja, kila mtu anazungumza la kwake. Natamani kupata mtazamo wako kwenye hili kutoka kwenye mtaa, ubishani wao, wanavyopicture vitu, wewe una lipi la kusema baada ya kuambiwa haya ambayo mimi nayasema kwako?
Well, naamini Harmonize atakuja kwa sababu alishasema kwamba alikuwa Rwanda, amesema atakuja, amefupisha ile safari yake ama ile ziara kule kwa ajili ya kuja kushuhudia. So yeye kashasema. Diamond sidhani kama atakuja.
Kuna vitu vingi hapa katikati. Ukiangalia hii ni event ambayo imekuwa organized na EFM, TVE, unajua wale ni wa mahasimu kwenye media.
Media, yeah,
hata posta yake ya Diamond hakukuwa na hiyo logo ya EFM au sio, ama TVE kwa sababu hiyo. Kwa hiyo Diamond akija itakuwa ni surprise, lakini asipokuja sitashangaa. Ali anaweza kuja sababu amekuwa yeye na Konde hawana tatizo na nini. Unajua siku zote Konde akiwepo na Diamond anakuja, lazima kuna namna mmoja atatangulia, akishaondoka mwingine ndo anakuja, au sio? Kwao kidogo ndo kuna shida, lakini Ali naamini anaweza kuja kumsupport na yeye huwa anakuja kawaida tu, lakini hao wengine akija, yani utaona kwamba kuna mtu kaja. Sasa wakiwa wawili kidogo waga wanakwepana kwa kiasi fulani.
Kama mkongwe kwenye media, kama brother, ukipewa nafasi ya kuwashauri sasa wasanii wakubwa ambao wanaifanya hii game, ambao tayari wameshapeleka mtazamo mtaani tofauti mpaka leo hii tunazungumza haya, ungewashauri nini?
Sisi watu wa media, mikinzano yao hii ni faida kwetu, kwa hiyo tunapenda, we love it kabisa yani, kwa sababu hawa wakiwa marafiki hatuna content tena, au sio? Kwa hiyo cha kuwashauri tu ni kwamba isiwe personal, wasichukiane kweli kweli, iwe ni uhasama tu wa kimuziki, lakini ile love moyoni iwepo, kwa sababu mwisho wa siku wote wanapeperusha bendera ya Tanzania na wanaiwakilisha nchi yetu.
Thank for your time bro. Enjoy, najua usiku ni usiku mzuri na wewe ni shabiki mzuri pia wa Bongo Flava licha ya utangazaji ambao unaofanya. The Kid You Know inafanyika hapa leo Mlimani City, watu ni wengi kuanzia nje mpaka wanaoingia, wageni waalikwa pia ni wengi. Mimi naitwa Fredo Mbunji Maya Gashishi kutoka PMTV